Happy and tumefurahia sana. Kusema ukweli, hii ni mwaka ambayo tukienda na tukibeba hii kitu na hawataitupata.
Sisi tunaomba saa kesho nani wa Gor ipigwe ama itoke draw. Hiyo ndio maombi yetu.
Nairobi inaonekana kuwa nyepesi, maanake inaonekana mnaondoka na pointi 3 hapa Mumias Complex. Je, mechi ya leo umeionaje?
Mechi leo vile tulitarajia tukitoka Nairobi, tulikuwa tumekuja pointi 3. Haka katimu kana kwanga kametuzoea mara draw, last game kalitukazia tu hivyo tukatoka bila points yenye tulikuwa tunatarajia, lakini sasa hizi tuko makakamata, tumetoka na pointi zetu 3. Yeah.
Labda unajua ilikuwa inaonekana baada ya Mathare United kutupiga 4-1, ilikuwa inaonekana kama kushakata tamaa, lakini sasa hivi ninaonekana matumaini yamerudi. Pointi moja na tuachia na Shemeji ana mechi moja kesho. Labda unaonelea vipi mechi hiyo ya kesho?
Mimi mechi ya kesho sisi ni kungoja tu vijana wa MC wajitume. The last game walicheza pale Kasarani, uliona walikuwa wameshika Gor Mahia vizuri. Ni ile tu ile goalkeeper wao alifanya mazira hapa na pale, wakakuja kwa game. Lakini round hii mimi naona kama kaushindi kama 1-0 hivi MC anaweza pata.
Labda ikitokea kwamba AFC Leopards msimu huu anashinda ubingwa, wewe kama shabiki wa AFC Leopards tuambie utajihisi vipi?
Mimi kwanza yafaa Nairobi mzima na Kenya mzima ijue hiyo Nairobi itasimama. Hiyo siku tutakesha mpaka asubuhi, street zote tutafunga, kutakuwa na jam. Wiki mzima tunasherehekea. Ni kitu tumengoja kutoka miaka za 1998, ni miaka mingi.
The big headlines ni AFC Leopards kutoka na ushindi hapa Mumias.
Yes.
Umeonaje game ya leo?
Mimi game ya leo nimeenjoy and I expected it.
Yes.
Jumali penye Gor alikuwa na strain, tulikuwa tunapita vizuri. Leo hatujapigwa hapa machoba, hatujakuwa na makazi. Yaani game imekuwa fiti kabisa. Hata Mahiga alitoka first half tukafikiria timu itakuwa na imbalance, lakini bado sasa iko fiti kabisa. Yes.
Labda tumebaki na games mbili. Fans wa hope nini kutoka kwa labda kwa timu?
Sasa team venye tu tuli after zilikuwa zimebaki game 4, walisema every game is a final. Na kutoka hapo Mara Sugar tukatoa kichwa. Ndio hii Kakamega Homeboyz tumetoa kichwa. Epi Bomet, yani zimebaki zote sisi tuna win. Hatuangalii mpinzani anafanya nini. Lakini definitely tunajua atasuasua. Naam.
Labda game ya leo tactics za coach unadhani zimefanya kazi? Ukiangalia bao la Lwangu, bao la Semo, unadhani kwamba leo mkufunzi Fred Ambani amegonga ndipo ikikumbuka kwamba mkondo wa kwanza hawa Kakamega Homeboyz watupiga kwenye uwanja wa Nyayo?
Naam, tactically leo Ambani amekuwa on point na hata alikuwa kwa touchline kama amesimama. Hata saizi hajaketi bado. So alikuwa bado anaendelea kuwakumbusha. Mahiga kimbia, rudi, Taiso. Taiso mara mingi alikuwa anajisawa anashikwa sana, but game ya leo amecheza na freedom. Mpinzani akimjia anaachilia mpira kwa Kinyanjui. Like kulikuwa na zile few touches on the ball.
What's your message to our worthy competitors?
Our competitors, nasikia wanasema sijui suti. One of their players amekuwa na indiscipline na wajai kuja kama mafans wakashifu. Sisi hapo mnaona Kinyanjui ako very polite, Oundo very polite. So sisi tunaambia mpinzani apange nyumba yake. Sisi tushajipanga. Hii ni sherehe kubwa, walio wamejaa huku wako kila mahali. Yaani tuko tunangojea tu, yani tuambiwe sasa huu ndio mwelekeo. Lakini tunaweza isikia.
Mimi niko hapa naenda jioni. Na 98 inaonekana ndoto msimu huu inaelekea kutamatika. Je, mechi ya leo unaionaje ya Kakamega Homeboyz dhidi ya AFC Leopards?
Sisi kama mashabiki, ukweli mechi umeiona na mechi tumefurahia, na kama mashabiki tunasema ni asante. Tunasema ni asante kwa AFC Leopards, tunasema ni asante kwa wachezaji, mafans wote wamejaa. Homeboyz haina mafans, lakini sisi tumejaa. Tumetoka Nairobi na huku tumefurahia, na tukitoka hapa tunarudi Nairobi tukisema ni asante. Haya.
Labda ukikuja inaonekana kwamba mashabiki wa AFC Leopards mna matumaini sana msimu huu kubeba ligi. Je, ikitokea kwamba Shemeji akose kuteleza, wewe kama shabiki unaweza semaje?
Shemeji wakanunuliwa, umeona? So game yetu ya leo hatuwezi panda na gari kutoka Nairobi tukuja hapa, na unajua Mumias ni home ground ya AFC Leopards, si ya Homeboyz. So sisi tunashukuru hiyo nini hiyo Win ya leo, hiyo point 3 ni muhimu sana kwetu. Na umeona ametushindia pointi moja.
Yeah.
Pointi moja sasa Gor hiyo Gor imeteleza yani. Unaelewa?
Kwa hivyo unaombea njaa kesho.
Kesho ni njaa ishawapiga, unaona?
Homeboyz wamepoteza mechi mbili kutokana na Magiant, wakapigwa na Gor Mahia na hii leo safari inaonekana wanapigwa na AFC Leopards. Je, maoni yako ni yapi kama shabiki wa Kakamega Homeboyz?
Maoni yangu ni kwamba timu yangu bana Homeboyz iko chini. Kochare kitu ya kwanza unakombana na maplayer. Ukombana na players ya team hatuwezi make. Kitu ya pili, kochare kama mtu amekosa grao, kama game ilikuwa ya Gor Mahia, kulikuwa na Tiongo amekosa, akapigwa akajipiga on goal. Haifai tena urudie player kama huyo grao. Unatafuta another option. Sijui kama kochare akona another option. Kitu ya pili, kochare anagombana na watu, ndio maana tunaona tuna lose. Kitu ya mwisho, tulipiga FC nyumbani. Najua Ambani alienda akajipanga vizuri, akajua makosa yake yenye ilikuwa ya hiyo game ya Nairobi.
FC Leopards tunabeba cup.
Amekuja hapa hivi, amerecognize, anajua kuna kitu yenye alimess huko Nairobi, na amekuja hapa kurecognize, ametupiga bao 2. Lakini babu sana anasema tu kongole kwa Ambani, na mwambie hii ni derby. Homeboyz na AFC ni derby. Sisi wote tunapendana. Sisi wote ni wasee wa nyumbani. Game bora, game.
Bana, leo mmepoteza point 3 sana. Mechi leo unaionaje?
Hatujapoteza, tumewachia. Hao walevi ya Kawangware. Hao walevi ya Kangemi. Hakuna Mluya anakaa Nairobi bana. Wewe unajua Nairobi ni wapi? Kileleshwa Kilimani ndio Nairobi. Ngo hao ni Waluya tu walevi yetu ya kawaida. Afadhali hata mimi mwenye nakaa Kakamega. Kakamega sihangaiki. Hao ni walevi ya kawaida bana. Unajua nini? First leg tuliwapiga kule Nairobi. Leo kama hao ni wakali wangetufunga 5. Na kama watachukua ligi, nitatembea Kakamega bila nguo. Nimesema hawezi chukua, heri Wajaluo chukue.
Lakini mkondo wa kwanza baada ya kutupiga mlisema nyinyi ndio majogoo wa magharibi. Leo inakuwaje mnageuka mnasema kwamba sisi ni walevi tu wa kule?
Nauliza, katika jamii ya Mlembe kuna kuku mbili, kuna broiler na kienyeji. Wao uko na habari kwamba Homeboyz ni kuku ya kienyeji? Kuku ya broiler inapatikana kule Nairobi. FC inapatikana wapi? Hata si Nairobi, ni Kawangware huko. Hao ndio mahali wanapatikana. We are Kakamega Homeboyz. We don't care. And if we care, we care careless. Naomba Federation.
Huyu jamaa anaongea.
Na Kakamega Homeboyz na AFC Leopards ifungue msimu.
Nakuuliza leo Katasi na goalkeeper wa kwenyu, labda wewe kama mtazamaji unaonaje Katasi au wa kwenyu?
Unajua ukifungwa unlucky goals, usidhani wewe ni mkali. Unajua yeye amepigwa moja akaokoa, amepigwa pili akaokoa. Unajua mbona hajaitwa Harambee Stars? Kama ni mkali si haitwa Harambee.
Leo tuzungumze kwamba umemwona striker Victor Omune. Leo amevaa version ya Didier Drogba. Je, unadhani kwamba leo tactics za mkufunzi Fred Ambani zilimfit sana Victor Omune?
Apart from tactics za Ambani pia, I think player pia wame put in all their best. Especially Omune. I'm so impressed with Omune. Omune kuochisho. Game ya leo I'm so impressed with your performance. Umecheza ka finali. And that's how our captain should perform.
Lakini tumeangalia sana msimu huu FC Leopards nambari 9 kumekuwa na nani anaingia, Senyenjo yupo, Kaloti yupo, Omune yupo. Hatujakuwa na constant number 9. Je, unadhani tukiingia season ijayo FC Leopards tutafute tu hitman mmoja ambaye atacheza msimu au tuendelee tu na kuinterchange?
Inafaa tafute hitman. Just then kama kuna timu ina create chances si KPL kama sisi. Tuna create chances. Hata ukiangalia zile games zetu tuli lose hii season, tume lose after ku create ku miss chances mingi, then opponent anakuja na punish. So next season I think part of our plan next season ni pia kuangalia hiyo finishing department. Inafaa tafute lethal man, target man, mwenye akipata chance moja anaibari.
Na samahani nikuulize, unajua Katasi akianza kucheza pale FC Leopards, wengi mashabiki walimsema wakasema oh, hana viwango vya kucheza FC Leopards. Sasa hivi Katasi ndio sifa ya mdomo wa mashabiki wa FC Leopards. Katasi wa mechi ya leo 10 juu ya 10 unampa ngapi?
Katasi nampatia 9.5 out of 10. Katasi sahii hata inafaa kwa Kenya 1. Sioni golikipa mwingine kwa hii nchi yetu ama kwa hii ligi yetu kuliko Katasi.
Angalia Homeboyz wamekuwa na uzoefu ya kutufunga. Sasa ilibidi pia leo at least kuja kama tumejipanga. Homeboyz ni timu poa na walikuwa wanacheza nyumbani, sasa inabidi pia players mentally wa prepare na pia game wise wa prepare. Na nashukuru pia points 3 ni muhimu kwetu katika hii nafasi ya sasa hivi.
Coach, mechi ambazo zimesalia labda unazungumzia vipi?
Haya, nazungumzia kila game at a time, siwezi jumulisha mimi na kila game vile inakuja. Sasa next kuna AP, sasa tuta prepare na AP, then next tumalizana na Bidco. At least hii wiki itakuwa na wiki refu, hii ingine imekuwa na game tatu zimeshikana, unapata kuna hiyo fatigue na kila kitu, so sasa kwa at least wako na time ya kurecover, na nadhani itatusaidia.
Coach, briefly speak about Emmanuel Luangu, two consecutive goals in two matches.
It's been a good addition to the team, because if you look at it, we've been lacking people or players who can score from set pieces, and he's doing a great job to the team, and I believe he is a plus to the team.
Coach, today against Homeboyz, AFC Leopards has been very good on physical football and aerial ball. What do you think about our first leg against them and today meeting the same team?
I want to believe, first of all, Homeboyz is a physical, is a good team. They have good players. It's physical, so we have at least to match them with the same attribute they have. So we have at least to make players first believe in themselves, and then make sure that we are not bullied. We have to, if they bully us, we have to at least to retaliate and bully them back so that we can get points.
As we look to the away match against CS Bomet Kericho.
We'll keep on pushing the boys at least to give us the results. So the fans should just come in the stadium at least to enjoy the game and pray for the team to win matches, because us, we are just there to prepare the team, and the players are there too, at least to give us win. So we are going for the win.
Thank you.
Yeah.